Basi kama mlivyoona, tunashukuru kwamba viongozi wetu wa dini Wakristo kwa Waislamu kitaifa wamekutana. Walianza wakati wa uchaguzi, kabla ya uchaguzi walikutana tarehe 11 mwezi wa 8 kama mnavyokumbuka, kuhakikisha kwamba wanajitahidi kuchangia uchaguzi uende kwa amani na utulivu. Kwa hiyo kuhubiri, kuhamasisha watu wajaribu kushiriki katika uchaguzi kama haki yao ya msingi kama wanavyotakiwa na katiba. Kwa hiyo hilo limeenda, lakini pia leo wamekutana kufanya kama tathmini, kumekuwepo na amani. Kwa hiyo wako hapa kwa hilo. Tumesikiliza wawasilishaji wa maada, wapo viongozi wetu wa dini wameongelea katika uchaguzi huu kumetokea ukiukwaji mkubwa sana wa maadili binafsi, yani maadili ya mtu moja moja, ndio kimekuwa tatizo kubwa ambalo inafanya watu wakae watafakari. Lakini pia Jaji Warioba ametutafakarisha vizuri bayana kadiri ya uhalisia uliojitokeza. Kwa hivyo sisi tunachoomba jamii ya Watanzania ni kujua kwamba tunaposema tuna amani, amani inajengwa kama tutazingatia misingi ya usawa mbele ya sheria yetu na kuheshimu sheria zetu na katiba ya nchi yetu. Bila kuheshimu katiba na sheria za nchi yetu kiuadilifu, kwa sababu sio lazima uchungwe na polisi ili uheshimu sheria, kiuadilifu. Bila hilo kwa kweli tutaharibu amani ambayo imekuwepo. Huwezi kumnyima mtu haki yake ya msingi kila mara ukadhani yeye atakuwa anavumilia tu. Itafika mahali kama hasikilizwi, ataanza labda kufikiri aitafute kwa kulalamika. Unakuta watu wana masononeko, watu hawana furaha. Mmeona jinsi mwaka huu ilivyokuwa. Uchaguzi umepita, lakini watu hawana furaha. Kwa nini? Hawashangilii. Maana yake nini? Kwa hiyo haya yote lazima tuhakikishe kwamba turejeshe uadilifu wa mtu moja moja katika masuala yanayohusu maisha ya wote. Uongozi ni maisha ya wote, yanahusu kuwasaidia wengine. Bila uadilifu utawakosea haki zao za msingi na utadhalilisha utu wao, utaleta uonevu. Watu wengi wameonewa. Ni kwa mara ya kwanza Tanzania tumekuwa na vifo vingi katika kipindi cha uchaguzi. Hata kama ingekuwa kifo cha mtu mmoja, si jambo jema. Kwa hivi ni vizuri tujirekebishe, tutengeneze na tudumishe taifa letu liloshikamana kwa sababu ya kuheshimu sheria zetu. Hata ukitawala kama huna ridhaa ya watu, huwezi kufurahia utawala kama lengo lako ni kutumikia watu. Kwa hiyo tufurahie kupata uhalali wa kutawala kutoka kwenye mioyo ya watu, mioyo ya wapiga kura. Kwa hivi matendo yaliyotendeka kwa kuharibu zile dhamiri za watu. Mtu anapopiga kura ya kwake ametumwa na dhamiri, akamchagua huyu, tuheshimu dhamiri ya mtu. Alafu kuonea wengine, tumeona jinsi watu walivyoenguliwa tangu mwaka jana, mwaka huu, ni ubaguzi, ni uonevu. Sasa vitu kama hivi si vizuri, vitu vibaya, ni chukizo kwa Mungu pia. Sasa sisi, je, kwa sisi waumini wa dini hizi mbili, ni dhambi si dhambi kuiba kura kwa mfano, kujaza maboksi ambayo labda yamepigiwa kura baadaye, ni dhambi si dhambi? Inamchukiza Mungu, imchukizi? Lazima kila mtu ajibu kwenye dhamiri yake. Kama humwamini Mungu, wewe unaweza kuona ni sawa tu, lakini kama unamwamini Mungu utasema hiki si sawa. Kwa hiyo tujirekebishe. Mungu hayupo kutuangamiza, yuko daima kutusaidia kujirekebisha. Makosa tuliyofanya tusiyarudie. Tukiyaendekeza tutakuwa na taifa baya sana mbeleni. Asanteni sana. Sheria iliyowekwa juu ya viti maalum kwa ajili ya kina mama kupitia vyama vya siasa, sheria ifuatwe. Na sheria sio sheria tu, kuna sheria na taratibu. Kwenye sheria wanaongelea procedure, procedure zifuatwe. Kama procedure hazijafuatwa, basi tumekiuka hiyo tunachosema kitu kuwatendea haki wengine. Kwa sababu chama kama chama wana hoja. Lazima kwa mfano kama tungekuwa tumeamua pia kufanyiana kama maridhiano hii. Vyama vinavyolalamika na anayelalamikiwa, kiri makosa yako. Kama watu wameuawa, Hivi mtu anaenda anauawa, waliouawa hakuuawa kwa kugongwa na boksi la kura, aliuawa labda kukatwa panga, aliuawa kurani. Basi tukiri hapa kulikuwa na uzembe wa huyu na huyu, basi tukiri kwamba kosa lilifanywa na huyu, basi tunaomba radhi yaishe, tunaomba pia mtupatie na sisi hawa, basi ndio hivyo. Lakini bila kukiri makosa, wewe unataka tu ufanye unayoyataka, haitaenda. Sasa shida sasa hivi iliyoko ni kwamba wanaonung'unika mioyoni ni wengi, na sisi kama viongozi wa DC tunaona tufanye uponyaji, kila mtu akubali kwamba alikosea na tukiri kwamba tulikosea, tukiri kwamba tulikosea. Alafu baada ya kukiri kwamba tumekosea, uchaguzi umepita, nchi lazima iendelee mbele, lazima tutoe ushirikiano kwa serikali iliyoko madarakani, na hivi sheria zifuatwe, taratibu zifuatwe, na hiyo ndio inafanya nchi inaendelea.